Polisi mjini Machakos wakisaidiana na idara tofauti za serikali wamenasa mashini 46 za kuchezea kamari pamoja na katoni 62 za pombe haramu. Polisi walikamata mmiliki wa mashini hizo pamoja na watu wengine 17 waliokuwa wanakunywa pombe haramu na kisha wakateketeza mashine hizo za kamari. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Machakos, Patrick Lobolia, amewataka wananchi kuwa waangalifu wasije wakabugia pombe yenye sumu.
They've come to destroy homes. They've come to destroy our economy because everybody is focused on the wrong things. Instead of going out to work hard, watu wanapeleka pesa mahali pabaya. Na hata hii pombe imekuja kutuharibia our economy. How inaharibu aje? Sababu there's revenue allocation inaenda to the wrong places. Hawa watu hawalipi tax, wanaharibu the resources zenye zinafaa, watu wanakufa. So serikali inakaa na huzuni, kila mtu anakufa. So tunashangaa tutaenda wapi kama hatusaidii jamii yetu.
The public now, please, you tell us where this illicit business is going on, because we've told you the effects. After we know, don't say that the police know. What we appeal is that come and tell us. Don't assume. After that, we are going to finish this business.